Biblia inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Ongeza volume. Kila ulimi, Biblia inaposema kila ulimi utakaoinuka, manake kila mtu atakayeshindana na wewe kwa maneno hatafanikiwa. Nasema kila atakayeshindana na wewe kwa maneno ya hila, kwa maneno ya vita, hatafanikiwa. Haleluya. Kila silaha. Napenda sana hili andiko. Sehemu zingine Biblia inasema huu ndio urithi. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao itokayo kwa Bwana Mungu wao. Hebu acha nisome kabisa moja kwa moja pale. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Yaani hapa asemi mchungaji Paskali, anasema nani? Bwana. Wangapi hapa ni watumishi wa Bwana? Wangapi wanampenda Yesu na wameamua kuwa watumishi wa Yesu Kristo maisha yao yote? Biblia inasema haki yako na urithi utokao kwa Bwana ni huu. Kama kuna watu wamejificha mahali, wanatengeneza silaha ya kukuangamiza, wanatengeneza silaha ya kuua ndoa yako, wanatengeneza silaha ya kuharibu biashara yako, wanatengeneza silaha ya kupiga afya yako, wanatengeneza silaha ya kuzuia usizae. Biblia inasema maadamu wewe ni mtumishi wa Bwana, hiyo silaha wanayotengeneza haitafanya kazi kwenye maisha yako. Nasema haitafanya kazi kwenye maisha yako. Haitafanya kazi kwenye maisha yako. Kila silaha iliyotengenezwa, hata kama wanaitengenezea pangoni, hata kama wanaitengenezea shimoni. Jonas Mike bado hainifurahishi vizuri. Hata kama wamejificha shimoni, wakakaa, wakachora ramani namna gani watakavyokufikia, nasema hiyo ramani wanayochora ili kukufikia hawatakufikia. Nasema hiyo ramani haitawafikisha mahali ulipo. Unanielewa vizuri? Watu wanapopigana vita, kwa mfano vita vya sasa hivi vinapiganwa kiteknolojia, na wanajeshi sio wanajeshi tu wanaojua kupiga bunduki, ni watu wasomi wenye kujua jiografia, wenye kujua kusoma ramani, wanaojua ramani za kila nchi, hususan nchi ambayo wanapigana nayo wanajua. Kwa hiyo shetani ametengeneza ramani ya jinsi atakavyokufikia. Mimi nakwambia kwa neno la Bwana, hiyo ramani haitakufikia. Hiyo ramani haitamfikisha shetani. Hata kama ni wachawi wamechora ramani jinsi ya kufika nyumbani kwako, na wamechora ramani ya chumba chako, na mahali unapolala, na mahali unapoelekezea kichwa, na pembe ya ukuta watakayoingilia, hiyo ramani haitawafikisha kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watapotea, watafika mahali watapiga chini. Kwa nini? Kwa sababu wamepoteza ramani. Unajua, ukitaka tu ndege ianguke, ipoteze dira, ipoteze mwelekeo. Rubani akishapoteza tu mwelekeo, akapoteza ramani, hiyo ndege lazima ianguke. Itaanguka milimani, itaanguka baharini, Itaanguka mashambani, itaanguka kwenye majumba ya watu. Na mimi nasema popote pale walipo wachawi wanaosafiri kwa ajili ya kuharibu maisha yako, waanguke saa hii, waanguke saa hii, waanguke saa hii. Sema amen.